Karibu tena kwenye mada yetu mpya. Uko na mimi Mama JJ, mwendesha kipindi chetu pendwa Inuka Umiliki. Leo mada yetu tunaenda kuiongelea ni changamoto za vijana wengi vyuoni kutofikia malengo. Tunajua vijana wengi wanaenda vyuoni kwa ajili ya malengo, yaani ile ndio hatima yao ya kupata kazi au kwenda kusomea zile taaluma za walizokuwa wamesomea kuanzia huku chini mpaka ile level ya chuoni, kwa sababu ukitoka pale unaishia kuwa mwajiliwa. Sasa kabla tujaweza kuongelea hizo changamoto, nini maana ya changamoto? Changamoto ni matatizo mbalimbali yanayomkuta mwanadamu katika mfumo wa maisha ya kila siku na kutofikia au kufikia malengo yake. Matatizo hayo kama nini au changamoto hizo ni nini? Inaweza ikawa ni kwenye elimu, inaweza ikawa kwenye biashara, inaweza ikawa kwenye fedha, inaweza ikawa afya na kadhalika, kwa sababu changamoto ziko za aina nyingi. Na tunavyoishi katika maisha yetu, wewe utakutana na changamoto hii, mwingine atakutana na changamoto hii, na mwingine atakutana na changamoto ile. Lakini sasa sisi leo tunajikita kwa ajili hao wanafunzi wa vyuoni kutofikia yale malengo. Sasa tunaenda kuangalia sababu za hizi changamoto wanazokutana nazo mpaka kutofikia malengo yaliyowafanya kwenda chuoni. Tunakuja point namba 1. Vijana wengi wametoka kwenye maadili tu mazuri kutoka kwa wazazi wao au majumbani walikofika, lakini kitendo cha kufika shule wa ile freedom ndio wakakutana na hii point namba 1, tamaa na starehe zilizozidi. Nikisema tamaa ni nini? Tamaa ni ile hali ya wewe mtu kuishi beyond your means, yani kuishi kutoka, yani so sawa sawa na kipato chako. Kwa mfano, utakuta kuna wanafunzi wengi wameingia vyuoni, lakini utakuta anataka kudrive gari, uwezo wa ile gari hana, kwa hiyo inabidi afanye mambo mengi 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 aweze kupata lile gari. Utakuta mwanafunzi labda amevaa nywele za 1 million, lakini ukiuliza kipato chake hakieleweki. Ile yote inaenda tamaa, kwa sababu unaenda kuishi maisha ambayo sio ya kwako wewe, ya kutokana na kipato chako. Utakuta kwa sisi watoto wa kike mara nyingi ndo designer stuff very expensive, ni tamaa vyote hivyo. Starehe, utakuta wanawake kwenye starehe kila weekend lazima mtu aende kwenye starehe. Huna hela, huna nini kwenye starehe, au kuwa kwenye majumba ya kifahari, au kufanya vitu vingi vyote ambavyo vinaendana na starehe, lakini vyote vile vina kosti pesa. Sasa unashindwa kufocus kwa kile kilichokupeleka, ukienda ukatika kama this is the first priority to you, kwa sababu ni maisha ya kila siku nayaishi hayo ya tamaa na starehe. Kwa hiyo point namba 1 tumemaliza, ambayo nimesema ni tamaa na starehe. Na kuja point namba 2, vijana wengi wamejihusisha na masuala ya kubeti. Tunajua kubeti ni kamari. Kwa hiyo kuna kamari za mtaani za ambazo mmeziona sio za karata tatu, lakini kuna hizi zingine kabisa za kubeti ambazo zinatangazwa hata kutangazwa kwenye bado kuna baadhi ya makampuni. I'm not talking the bad business au naingilia business za watu, no, naongelea kwa hao wanafunzi. Utakuta wamejikita kiasi cha kwamba wana lose focus kwenye masomo yao, lakini muda mwingi brain imewekwa katika kubeti, ambao wanaishia kuwa addicted kwamba lazima kila siku abeti. Na kwenye kubeti tunajua kuna yani unapata hela unapoteza hela, unapata hela unapoteza hela, that is life. Kwa hiyo unakuta anashindwa kufikia yale malengo yaliyompeleka pale chuoni. Na kuja pointi namba 3. Pointi namba 3 ni changamoto za wazazi kwenye kipato. Hii nitaongelea katika aina mbili. Kuna wanafunzi wengine wanatoka majumbani, yani wazazi wenyewe, yani kipato ni kidogo sana, lakini utakuta mtoto au yani mtoto anajipa moyo, mimi naenda chuoni na nitafanikiwa, lakini kuna muda anapambana na zile changamoto, baadaye anakosa mwelekeo, anaishia kunini, kutofikia yale malengo yaliyompeleka pale chuoni.
Na kuna mtoto mwingine ametoka nyumbani vizuri kabisa na wazazi, anaweza kama mzazi mfanya biashara, anaweza kama mfanya kazi, lakini kati kati ya masomo unakuta labda biashara imeyumba au kafukuzwa kazi, kasimamishwa kazi. Kwa hiyo unakuta mtoto katika yale mazingira alikuwa ameshazoea kuyaishi, anashindwa kuyaishi. Matokeo yake ndio hiyo changamoto anakutana nayo, anaamua kutofikia yale malengo yake. Sio kama yeye ameamua, lakini ndio sababu inamsababisha yeye asifikie yale malengo ambayo tunaongelea leo. Haya, point namba 4. Point namba 4, vijana wengi wamejihusisha na vilevi. Nikiongelea vilevi, kuna vilevi vya madawa ya kulevya. Utakuta wengi wanaweza kafika vioni wakajihusisha na magrupu yasiyofaa. Matokeo yake anaanza kutumia drugs. Na ile drugs inampelekea yeye kuwa teja. Kwa hiyo ukishakuwa teja huwezi ukafocus na kitu chochote. Matokeo yake wewe unashindwa kufikia malengo, mtoto anashindwa kufikia malengo. Au kuna mwingine ndo pombe, yani yeye pombe Monday to Monday. Monday to Monday pombe yuko mdomoni. Hawezi kufanya kitu chochote bila pombe. Kwa hiyo baadaye anatani kuwa alcoholic. Kwa sababu system yake inadai pombe all the time. Na tunajua pombe ni kilevi ambacho inabidi uwe na pesa. Kwa hiyo pesa ya kila siku ya kila siku, matokeo yake inamkatisha kijana kufikia malengo yaliyompeleka yeye kuwa nini? Yaliyompelekea yeye kuenda ku achieve kitu alichoenda kusomea ya chuoni. Tunakuja point namba 5. Point namba 5 ni maambukizi. Kuna vijana wengine wanakutana na maambukizi ya magonjwa ya zinaa. Nitatoa mfano mmoja. Maambukizi ya ugonjwa wa zinaa inaweza ikawa ukimwi. Sasa unakuta kijana anaweza akapata ugonjwa wa ukimwi, alafu baadaye ikamfanya yeye alose hope, yani akate tamaa. Yani anajiona yeye yani kwamba ni wakufa, anajiona yeye yani kwamba hawezi kusonga mbele kwa sababu yeye kitu anachokiona mbele yake tu ni hiyo HIV. Sasa kuna wengine mpaka wanawaficha wazazi wao. Wazazi hawajui, na wengine hata kushare na mtu hawataki kushare na mtu yoyote. Kuna wengine wanafika hatua mpaka ya kujiua. Kwa hiyo mtu anajiua tu kisa alikuwa na HIV au ndio hivyo. Kwa hiyo kuna magonjwa mengi ya zinaa zinaa, lakini mimi nitaongelea hii HIV ambayo kuna wengi sana wakikutana nayo ya wanakuwa wame lose hope. The only thing they can see is death. Na katika magonjwa ya zinaa utakuta kuna wengine, hii inatokana, kuna wengine wakifika kwenye vyuo sasa ile freedom inampeleka pabaya mno. Umeona? Kama wengine ndio kama nasema nimetoa mfano, kuna wengine wanajiuza, umenielewa? Kuna mtu mwingine ndio anaona kwamba nyumbani kwa kuna yani kulikuwa yani they are very strict. Kwa hiyo ndio muda wa kubadilisha wanawake wa kila aina, wa kununua ma girlfriend wa kila kitu. Tunajua kuna madanguro ambayo anauza in the cheap price. Kwa hiyo unakuta mtu ndio starehe anaigeuza kuwa ndio kitu ambacho anakipenda yeye, lakini baadaye ndio madhara yanakuja yanamkuta huko, ambapo anaona yeye hata kushare ni shida. Umeona? Kwa hiyo anabaki na msongo wa mawazo, na msongo ule wa mawazo na ambao baadaye inamsababishia yeye kutofikia malengo yaliyompeleka chuoni. Kwa leo naomba niishie hapa. Hii ni part 1. Jumamosi ijayo tutaendelea na part 2. Msikose kusikiliza part 2. Ni nini nitakuwa nimewaandalia. Sina mengi zaidi, ila msisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Jamani, nasema asanteni sana. Have a lovely weekend. Bye.